Kata ni ndogo kuliko mtungi. Mtungi ni mkubwa na una thamani kubwa kutokana na kitu kilichokuwepo ndani. Hii siri imefichwa kwa muda mrefu sana. Semeni basi.
Wewe, kwani unatutafuta nini wewe? Kwani unatutafuta nini? Wewe juzi simetoka kukupiga mimi nusu ya kukuua. Leo tena unatufuatilia nyumbani kwetu. Unataka nini? Unanitaka nini nyi familia? Unataka nikuue, si ndio? Unataka nikuue? Nataka munione kuwa mimi ni mbaya, mbaya maradufu. Baki hapo. Kitabu, niachie. Niache.
Kaka, ina maana bado tuna mia filimia yako. Bado tuna mia hasira yako. Mbona unashindwa kutizama nyuma? Na pia unashindwa kutizama mbele yetu kuna nini? Leo Bolizozo amekuja nyumbani. Tumsikilize, ana lipi la kusema. Huenda na kizuri na cha kufurahisha.
Moyo wangu unalia.
Kichampi, ana kipi cha kukiongea huyu? Unafikiri ana nini cha kukiongea? Chizi kama hili, bwege kama hili, ana nini cha kukiongea huyu?
Kaka, huwezi jua. Shusha jazba na tumsikilize. Kaka, ina maana mimi si mwanafunzi wako tena. Kwa sababu unanikataa. Kwa hiyo niseme wewe si mwalimu wangu au unataka mimi nifanye nini?
Haya sawa. Unataka nifanyeje? Nimsikilize huyu lofa? Nimsikilize huyu fala? Nimsikilize huyu mbumbumbu ambaye hana lolote analolijua? Eh? Kweli?
Sawa kaka. Tulia tumsikilize. Bolizozo, hebu tuambie. Leo umekuja na lipi?
Ni heri ukweli mchungu kuliko uongo mtamu. Na kama nikiendelea kuficha maumivu ninayoyapata, nitashindwa kufika nchi ya ahadi. Ili kumaliza mizozo na migogoro isiyokwisha, nipeni Moza nimuoe.
Moyo wangu unalia.
Sawa Bolizozo, tumekusikia kwa makini, pia tumekuelewa. Basi tunaomba uende.
Haya sasa Kichampi, ameongea nini? Majitu kama haya ni kukatakata shingo zake, kukatakata nyama zake, kisha kuwapelekea ndugu zake wakapike wale, sio kuacha.
Sawa kaka, ila takiwa ushushe jazba, kwa maana kumbuka ulinifundisha wewe mwenyewe, penye nia pana njia. Basi ujue njia ipo. Acha kuwa na jazba kaka yangu.